Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo ambalo lenye mada nafsi ya pili wakati uliopita. Nafsi ya pili wakati uliopita. Kumbuka kwenye wakati uliopita huwa tunatumia kiambishi li. Kwa hivyo tutasema wakati uliopita li. Nini maana ya wakati uliopita? Wakati uliopita maana yake ni kwamba ni kitendo ambacho tayari kilitendeka. Huenda ikawa jana, juzi, mwaka uliopita, mwezi uliopita na kadhalika. Kwa hivyo ni kitendo ambacho tayari kilitendeka. Ndiposa tunasema wakati uliopita li. Tunatumia kiambishi li kuonyesha kwamba ni kitendo ambacho tayari kilitendeka. Kwa hivyo leo tutaweza kuangalia nafsi ya pili kwenye wakati uliopita li. Basi tutaanza kwa kujikumbusha nafsi ya kwanza. Kwenye nafsi ya kwanza, tuna mimi kwenye umoja. Kwenye wingi inakuwa sisi. Mimi, sisi. Ile ni nafsi ya kwanza. Nayo nafsi ya pili ambayo tutaizungumzia leo hii, nafsi ya pili, baada ya mimi kuna wewe. Wewe kwenye umoja, katika hali ya wingi inakuwa nyinyi. Wewe na nyinyi. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano. Tutaweza kupata mifano ya nafsi ya pili katika wakati uliopita. Mifano hii ndiposa uweze kuelewa zaidi, tutaweza kutumia umoja na wingi. Na kabla hatujaanza na mifano, ningependa kukuelezea kwamba kwenye umoja wewe hutumia kiambishi u. Wewe uliandika. Kwa wingi tunasema nyinyi muliandika. Kwa hivyo pale tuna u na m. U katika umoja, m mkiwa wengi. Basi tutaenda moja kwa moja kwenye mifano. Mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Na tukianza na mfano wa kwanza, wewe uliimba vizuri. Wewe uliimba, wewe uliimba vizuri. Kwa hivyo tuna wewe ambayo ni nafsi ya pili. Kisha tuna uliimba, uliimba, maanisha kwamba ni wakati uliopita. Wewe uliimba vizuri. Basi mkiwa wengi itakuwa nyinyi mliimba vizuri. Nyinyi mliimba, nyinyi mliimba vizuri. Kisha tupate mfano wetu wa pili. Kwenye mfano wa pili, wewe ulisema uongo. Wewe ulisema uongo. Kwenye sentensi hii tuna wewe ambayo ni nafsi ya pili. Ulisema wakati uliopita. Kwa hivyo kwa wingi tutasema nyinyi, nyinyi mulisema, nyinyi mlisema uongo. Wewe ulisema uongo, nyinyi mlisema uongo. Sentensi ya tatu kwenye mifano, Ulijifunza kucheza lini? Ulijifunza kucheza lini? Lile ni swali, kwa hivyo nitaweka alama ya kuuliza. Ulijifunza kucheza lini? Basi mkiwa wengi kwenye nafsi ya pili tutasema mlijifunza. Mlijifunza kucheza lini? Ulijifunza kucheza lini? Mlijifunza kucheza lini? Pale tuna u ambayo imeweza kuwakilisha kwamba ni nafsi ya pili. Ulijifunza wakati uliopita. Vile vile tuna mulijifunza, kuonyesha kwamba ni nafsi ya pili. Mulijifunza kwenye wakati uliopita. Kisha mfano wetu wa nne, sentensi yetu ya nne ambayo ni ya mfano, uliamini alichokisema. Uliamini alichokisema. Kwa hivyo uliamini kwamba ni wewe, nafsi ya pili, wewe uliamini alichokisema. Basi kwenye wingi, mkiwa wengi, tutasema nini? Muliamini, mliamini alichokisema. Mliamini alichokisema. Kisha tupate sentensi nyingine ambayo ni mfano. Wewe uliongoza wasichana. Wewe uliongoza wasichana. Basi kwenye nafsi ya pili mkiwa wengi itakuwa nyinyi mliongoza wasichana. Nyinyi mliongoza wasichana. Wewe uliongoza wasichana. Nyinyi mliongoza wasichana. Basi baada ya mifano hii ningependa kusoma kifungu, na baada ya kusoma kifungu tutajibu maswali, na isitoshe tutaweza kutambua nafsi ya pili wakati uliopita. Tutatambua sentensi ambazo zimeandikwa kwenye nafsi ya pili wakati uliopita. Basi nikianza kusoma, jana mchana kulitokea upepo mkali. Uliambiwa ufungue dirisha. Uliambiwa ufungue dirisha. Wewe ulifurahi upepo ulipokwisha. Wewe ulifurahi upepo ulipokwisha. Mlipohisi joto, mlimwomba mwalimu kuvua sweta. Mlipohisi joto, mlimwomba mwalimu kuvua sweta. Mwalimu aliwajibu, nyinyi ni wanafunzi wazuri sana. Nyinyi ni wanafunzi wazuri sana. Mnaweza kuvaa sweta zenu. Kwa hivyo ningependa tuweze kutambua sentensi ambazo zimeweza kuandikwa kwenye wakati uliopita nafsi ya pili. Kwa hivyo kwenye sentensi ambazo tutazitambua pale, tuna sentensi ya kwanza pale, uliambiwa ufungue dirisha. Tuna sentensi uliambiwa ufungue dirisha. Sentensi ile iko katika nafsi ya pili wakati uliopita, uliambiwa. Kisha sentensi nyingine ambayo imetumika pale, Wewe ulifurahia upepo. Wewe ulifurahia upepo. Kwa pale tuna wewe, nafsi ya pili, ulifurahia wakati uliopita. Wewe ulifurahia upepo. Vilevile kuna sentensi nyingine ambayo imetumika pale, mlipohisi joto mlimwomba mwalimu ruhusa. Kwa hivyo tutasema mlipohisi joto mlimwomba. Mlipohisi joto mlifanya nini? Mlimwomba mwalimu ruhusa. Kwa hivyo tuna mlipohisi, maanake ni kwamba mlikuwa wengi, mlipo wakati uliopita li. Mfano mwingine ambao umetumika pale kwenye kifungu tuna nyinyi ni wanafunzi wazuri. Nyinyi ni wanafunzi, nyinyi ni wanafunzi wazuri. Kwa pale tuna nyinyi ambayo imeashiria kwamba ni nafsi ya pili kwenye wingi. Natumai kwa kutumia mifano hii tutaweza kuelewa namna ya kuzungumza wakati ambapo unatumia nafsi ya pili kwenye wakati uliopita. Basi baada ya hapo tutaweza kulifanya zoezi letu la leo. Na kwenye zoezi la leo, zoezi tunga sentensi. Tatunga sentensi sahihi ukitumia nafsi ya pili, nafsi ya pili wakati uliopita. Wakati uliopita. Ukirejelea, tunga sentensi sahihi ukitumia nafsi ya pili wakati uliopita. Kumbuka kutunga sentensi ile kwenye hali ya umoja na vilevile uweze kuiandika kwenye hali ya wingi. Na baada ya zoezi hili tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza wakati uliopita li kwenye nafsi ya pili. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.